Tunaanza. Mimi naomba sana ndugu zangu, ushauri huu uliotolewa Dar es Salaam tukitreat kwa jicho la mbali. Siku moja nilikuwa naongea na mkurugenzi nadhani wa Kinondoni. Usiku nilikuwa nakwenda kwenye operation kadhaa. Ilikuwa kama saa 7. Nikawa nimekaa naangalia Coco Beach jinsi palivyo. Nikapangalia. Alafu nikawa sasa najifikiria vizuri. Hivi mimi na ndugu yangu Songoro tukiamua kwenda kukaa pale panakalika kweli pale? Sasa nikapiga mahesabu, siku tukidundwa ngumi na makofi kwamba mkuu wa mkoa ametandikiwa pale Coco Beach, je, itakuwaje? Nikafikiria kwamba wazo la kupawekeza linaweza kuwa lilikuwa ni zuri, lakini kilichowekezwa sasa kinafika kati kinakuwa kama tija yake sio kubwa, imekuwa ni uchafu. Ukiangalia watu waliokuwa wenyeji wa huu mkoa zamani, zile beach zile sasa hivi tu mimavi inakwenda kule, inakwenda mauchafu, beach zinanuka, zimekuwa chafu. Yale makoro nini yale sio yale yanabomolewa. Kwa hiyo ule uasili wenyewe wa kibichi leo haupo tena. Tumeupoteza kwa sababu ya starehe ya siku moja tu ya kuuza bia. Coco Beach imekuwa ni ya bia, sio tena uwekezaji mzuri. Lakini kumbe zingeweza kuwepo na executive lounge pale, ziko pale, ingeweza kuwekwa hata shopping mall fulani, watu wanafanya biashara, inatengenezwa one stop center ya mtu yote kufanya kitu chochote. Mtu mwenye gym anaingia, anayetaka kunywa bia moja anaingia, anayetaka kucheza michezo ya kukimbia anaingia, anayetaka kiwanja cha basket anaingia, ili mradi kusiwe kuna majengo makubwa yanaweza kuathiri sura iliyopo sasa. Lakini kwa sasa ambayo ndio sura na ndio kitambulisho cha hata mji wa Ilala vizuri, beach, tumeshaimaliza. Sasa tulifikiriaje mara ya kwanza? Inawezekana tulifikiria kwamba hapa tukipata milioni 10 zitaboost mapato yetu, tukipata milioni 10 zitaboost mapato yetu. Hayazilisha boost then kati ya muuza bia pale leo, muuza bia yule anaweza kupata hata milioni 20 kwa siku kwenye kuuza bia, lakini trust me, halmashauri hamtapata mapato kwa sababu kukata risiti ili uweze kupata pesa sio jambo jepesi huko mavilabuni. Kwa lazima tuingie kwenye uchumi ambao unaitwa press button economy. Wewe hata kama umelala ndani, kodi yako utaipata. Kwa hiyo mambo haya Mungu akikujalia kukupatia eneo zuri, usipolifikiria unaliua kabisa. Leo nyinyi mliotembea vizuri, mkishuka tu hata Marekani, ukishuka tu hata New York kwamba nataka niende mji, nataka niende nikaone kitambulisho fulani, wanakupeleka. Nyinyi mliotembea vizuri, mkishuka Istanbul, ukisema kwamba nataka nipeleke eneo ambalo ni zuri zaidi, wanakupeleka. Kuna kitambulisho. Lakini hapa ukishuka pale stendi ya Magufuli, si unasema naenda wapi? Ukishuka airport, si unasema unaelekea wapi? Wanakokupeleka ni huku ndani ambako hakuna kitu chochote. Mahoteli yetu saizi yanawekezwa sehemu nzuri, kwa mfano Rotana. Rotana ina 5 star ndani, nje ina 1 star. Yaani mazingira ya nje ni nyota 1, ndani ni nyota 5. Kwa sababu nje ukizubaa pale unanyang'anywa pochi. Nje pale ukizubaa unagongwa na bodaboda, si ndio? Hiyo ndio hoteli ya nyota 5. Mazingira yake haya facilitate, hayaruhusu vizuri. Kwa mimi naomba sana kwa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu zangu wote tuwe tunafikiria, yaani tusifikirie kwa kulaumiana, kila mmoja afikirie kwenye sekta yake, tunafanyaje? Wazee wa Temeke tunafanyaje? Wazee wa Kinondoni tunafanyaje? Baada ya muda mnakaa kwa pamoja nyinyi wenyewe mnajadiliana mambo yenu wenyewe ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Tukifanya namna hiyo, naamini mkoa wetu wa Dar es Salaam utakuwa ni mkoa shirikishi na maendeleo yake yatakuwa ni owned na kila mmoja. Sasa isifike tu wakati kwamba kwa kuwa tulishapaona, tulishafika hapa pako hivi, basi ni hivyo hivyo tu sasa, yani hakuna kingine tena kipya. Hata barabara za mwendo kasi hizi kweli zinajengwa nzuri sana, lakini baada ya muda watakuja tena watu wa railway, nao watakuja, tunataka tupitishe nini reli. Lakini integration ya mawazo ingekuwa sasa kwamba hapa itapita na light railway inapita nayo kuweza pia kusafirisha watu vizuri tu. Nchi zilizoendelea, hata reli hii mnayoiona treni sio inatoka wapi? Pugu. Nchi zilizoendelea Haishikiliwi na TRC. Nchi hizoendelea zinashikiliwa na jiji. Wale wanakuwa facilitators wa miundombinu, nyinyi ndio mnaofanya biashara. Sasa TRC hao wapeleke Burundi watu, hao hao wapeleke Kigoma, hao hao tena wafanye daladala hapa. Kweli jamani, itakuwa usafiri kweli? Ndio maana mkienda pale haina madirisha, haina vitu gani, watu wanaingilia kwenye, wanajitupa tu yani namna hii, yani hakuna kitu chochote, kwa sababu inatoka yani hata nauli sijui kama wanalipa pale, sijui kama watu wanalipa pale nauli, lakini jinsi nilivyoona mimi, kuna siku nimekaa jamaa na duka kama samaki, moja kwa moja alivyochomoka ameingia kwenye behewa. Hiyo ni behewa ya jiji la Dar es Salaam. Labda ndio utani huo wakati ya mstahiki meya Songoro na naamini mstahiki meya Kumbilamoto na mstahiki meya Mtinika, labda ndo utani huo kuhusiana na jiji aliyosema, labda la uongo uongo sijui, lakini sikutaka sana huko kuingia, lakini naona mambo yanakwenda. Hii ndio mmependezesha, si ndio? Sawa sawa sawa. Haya basi, basi hebu tuwapongeze jamani, tuwapongeze watu wa jiji kwa kupiga rangi. Sawa, basi baada ya kusema haya, ndugu zanguni, mimi nawashukuru sana, na nilikuwa naomba nihitimishe kwa hoja hii ya kuhusiana na mapendekezo ya kugawanya maeneo ya kiutawala. Naombeni mzipandishe haraka kama zipo, ili tuweze kushughulikia. Juzi nimekwenda kule Kinondoni, nimeiona hospitali ya wilaya ya Mabwepande, nikakaa nikatafakari sana kwamba hivi Mabwepande mpaka muda wote itaitwa hivyo hivyo au na yenyewe tuipe proposal ya kuwa halmashauri? Hospitali kubwa sana, lakini ule mji kule ukishajengwa, nadhani kuna haja ya kunyang'anya baadhi ya wilaya, baadhi ya kata za Ubungo, baadhi ya kata za Kinondoni, alafu mkaunda halmashauri inayojitegemea kabisa. Kule mahala ni kukubwa, ni kukubwa, ni kukubwa sana. Na tukishaharakisha kuwa na halmashauri, maana yake ndo maendeleo. Halmashauri ni maendeleo kuliko wilaya. Wilaya ni maeneo ya kiutawala tu, lakini halmashauri unazungumzia tax collection, unazungumzia miundombinu, unazungumzia ujenzi wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo hebu tuanze kufikiria hili. Nafikiri mkuu wa wilaya wa Kinondoni upo na wote mnaohusika kule Kinondoni mpo. Tuanze kuyaangalia angalia haya. Mimi nimezunguka kiukweli, kama unafanya kazi mkoa wa Dar es Salaam, kama wewe sio mtu wa janja janja, unafanya kweli, huu mkoa ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Nadhani ifike wakati tupendekeze mgawanyiko, sio kwa sababu ya hoja za kieneo, ni kwa sababu ya demographic truth of the area, kwa sababu ya hiyo taarifa za kidemografia za watu walioko hapa na idadi yao, ndio iwe factor ya kuweza pia kuweza kugawa mkoa, wilaya, ili angalau ziweze kuingia kwenye huduma zaidi kwa watu. Kwa hiyo hata huu tapeli tapeli mnaouona wakati mwingine ni kwa sababu mtu atoke wapi kule Chanika aje kwa mkurugenzi hapa katikati, aje atoke Msongola, atoke Mbande. Mbande angalau ni karibu, si ndio? Mbande angalau ni karibu kuja mpaka Chamazi. Lakini leo atoke Mbopo, atoke si wapi kule, aje atafute Kinondoni hapo, sio mzaha. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa kweli tuna kazi fulani. Kama kweli unafanya kazi Dar es Salaam, ni jambo ambalo linahitaji kuliangalia upya zaidi.